Eh?
Na jina lako?
Jina langu naitwa Isaac Kileo.
Ndio.
Cha kufanya wenye mabasi wawe wastaarabu barabarani. Hao watoto tutawamaliza, tutabaki hivi hivi. Eh. Sasa tunaona kabisa gari ilivyo overtake alivyozidiwa huko akambana mwenye pikipiki huko. Eh.
Na unazungumza
Cha kufanya wenye mabasi waendeshe barabarani kwa ustaarabu. Eh. Waendeshe magari kwa ustaarabu, wataua hao watoto. Watoto nao wanatafuta riski. Eh.
Kwa majina naitwa Goodluck Mgoa Mwende, ni dereva bodaboda wa manispaa ya Iringa. Bwana, hao wa mabasi hawa wametokea sana kutudharau sisi bodaboda, yaani wanaendesha magari yani vice versa kabisa, yani hawatuthamini, hatuthaminiki. Kwa hiyo sisi tunachowasihi wawe tu madereva wenye kufanya udereva wa kujihami. Akimwona mtu hata kama ameovertake, basi atulize gari, itokee solution, maisha mengine yaendelee.
Na huyu ambaye amegongwa leo alikuwa akitokea wapi na basi ilikuwa ikitokea wapi?
Mjongeo wa picha mimi binafsi sijaona, lakini kwa uzoefu wa bodaboda nina miaka mingi kwenye bodaboda, ninawaona wa mabasi jinsi wanavyoendesha magari ya abiria huko barabarani.
Lakini pia baadhi yenu bodaboda mmekuwa mkilalamikiwa kwa kuendesha rafu. Nini kifanyike kuhakikisha kwamba mnajali maisha yenu?
Sisi bodaboda kweli of course ni tunaendesha bodaboda sometimes tunaendesha vibaya, hatuzingatii sheria za barabarani, lakini mimi kama dereva na wasii wenzangu kwamba tutii sheria, tuwe na udereva ule wa kulinda maisha yetu.
Bado tungali eneo hili. Eneo hili ni njia panda ya Ruku na eneo hili ni njia panda kuelekea ofisi ama kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Ilonga, lakini hapa pana kijiwe cha bodaboda. Tunazungumza na bodaboda ambao wamekuwepo hapa, nini ambacho kimetokea juu ya ajali hii kati ya bodaboda na basi la Ngasere. Mimi ni Francis Godi.
Kwa majina naitwa Nimrod Christopher Kesaga, ni mwendesha bodaboda na paki kijiwe cha TFA. Hiyo ajali wakati inatokea, huyo bodaboda alitokea njia ya chini uelekeo wa kutoka kwa mkuu wa mkoa anaingia highway. Wakati anaingia highway hakuweza kuwa makini sana kuangalia vyombo vilivyoko barabarani, kwa hiyo hakuwa makini sana wakati kutazama gari zinazotoka highway kuendelea na safari. Alifanikiwa kuingia, lakini zile gari zilikuwa zimeongozana zikiwa mbili, kwa hiyo zikakosa namna ya kumkwepa bodaboda ambaye alikuwa ameshaingia barabarani kwa ufinyu wa barabara. Ndipo aina la basi la Ngasere likamgusa bodaboda na akaanguka akapata majeraha kwa njia hiyo.
Sasa nini kifanyike kwenu nyewe bodaboda na vyombo na watumiaji wa vyombo vingine ambao wamekuwa hawazingatii sheria za usalama barabarani pindi wanapoingia barabara kuu?
Nafikiri kitu cha msingi zaidi ni elimu izidi kutolewa zaidi kwa kila dereva, kwa sababu sio kwamba kwa sababu mtu anajua kuendesha chombo cha barabarani anazijua sheria zote za barabarani, lakini nafikiri swala sahihi kabisa ni tuzidi kupata elimu ili tuweze kuepukana na ajali zisizo na msingi kama hizi. Unaingia highway bila kuwa na tahadhari yoyote.
Pamoja naye nazungumza na dereva wa basi la Ngasere ambaye yeye alikuwa akiendesha na anazungumza nini ambacho kimetokea.
Naitwa Toa Hamisi. Tokea Dodoma, dereva wa Ngasere High Class. Nilikuwa nakuja tumeongozana na mwenzangu Shabibi. Bodaboda imetokea kwenye njia ndogo imeingia njia kubwa, na mimi upande wangu wa kulia kuna lori. Kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Nimejitahidi kujibana kwenye lori, matokeo yake nimegonga lori side mirror kwa kujitetea ili nimsaidie, lakini kwa sababu njia ndogo nimeshindwa kujitetea. Kwa hiyo cha msingi bodaboda wao wavumilivu wanavyoingia njia kubwa.
Hii ni ajali ambayo imetokea eneo la Letco manispaa ya Iringa, ambapo bodaboda alikuwa akiingia barabara kuu pasipo kuangalia upande wa kushoto wala kulia wa barabara kuu, na basi ikitokea eneo la Dodoma kuelekea Mbeya.
Ndipo nilipokutana na bodaboda hii ambapo iliweza kuingia kwenye tairi. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godi, na hadi hivi sasa kwamba dereva wa bodaboda amekimbizwa hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Ah. Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Si nimepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitumie 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kuna walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jiche tu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.